Yes, moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tunaungana hapa hapa nyumbani kwetu panaitwa Bongo Brush. Unayemsikia ni Uncle Brush. Naamini hakuna kinachoharibika. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada na desturi yangu, nikiingia hapa lazima nikukaribishe na nikusogeze kabisa uwe karibu yangu kwa ajili ya kunisikiliza kwa utuo, upate kufahamu kinachoendelea hapa duniani, hapa nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kwa mikono miwili nikwambie sasa tunakwenda kuletea habari ambazo tumekuandalia mpenzi mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaanza na kabla hatujafika mbali, ni kukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Bongo Brush na kuturn on notification ili tukitoa habari zetu wewe uwe wa kwanza kabisa kuzipata, pengine uwasambazie pia na wengine, lakini asili ama chanzo iwe ni wewe mpenzi mtazamaji. Nitumie dakika chache kukuelekeza namna ya kusubscribe na kuturn on notification kwa ajili ya mambo yaende sawa sawa sawia. Mpenzi mtazamaji, hapo hapo kwenye simu yako unaweza ukasubscribe. Unafanyaje? Chini ya video yako hiyo unayoitizama, upande wa kulia mwa simu yako kuna neno limeandikwa subscribe, lipo kwenye kivuli kidogo, limeandikwa subscribe. Hilo neno unalibonyeza ama unaligusa. Ukiligusa hilo neno linakuletea alama ya kengele. Alama ya kengele unaibonyeza. Kitendo cha kubonyeza alama ya kengele kinaitwa ku turn on notification, kwa maana unaweka on notification zako kwamba sisi Bongo Brush tukiposti kitu chochote, tukiupload video yoyote, wewe ndo unakuwa number one kuipata hiyo video. Mpenzi mtazamaji, naamini zoezi hilo limefanyika kwa usahihi na limefanyika kwa kina, kwa sababu pia nimetoa maelezo mafupi lakini yenye kueleweka na kufahamika kwa kina. Mtazamaji, sasa moja kwa moja bila kuchelewesha nikupeleke kwenye point ambayo nimekuwekea hapa mezani leo. Mjini kuna mambo mengi na mambo yote haya tunayakusanya hapa Bongo Brush na kukuwekea hewani ili upate kuyasikia hapa bila kuchelewa. Hapa utasikia kila aina ya maudhui ambayo pengine wewe ungependelea kuyasikia. Sasa sisi kwa niaba yako tumeyakusanya na tumeyaweka hewani. Simulizi mtazamaji utazisikia, kwani sisi ni wanasimulizi. Kila siku lazima tuupload simulizi kwa ajili ya watazamaji wetu. Stori za mjini lazima uzipate, kwa sababu mji una wengi, mji una mastaa kibao. Kwa hiyo lazima stori zao mastaa uzijue. Mastaa wa Bongo Movie tunao, mastaa wa soka, boli, kabumbu pia tunao, mastaa wa music pia tunao, wanasiasa pia tunagusagusa kidogo, tunapita pita nao. Kuna maskendo tofauti tofauti, wamefanyaje mastaa wetu kwenye maskendo, lazima utapata skendo zao tofauti tofauti. Lakini pia na tetesi za huku na kule lazima tukuwekee mtazamaji, kwa sababu unavyoelewa bila tetesi mambo hayaendi. Kuna michezo hapo utapata umbea, hapo utapata udaku, hapo utapata, lakini hatujakuacha mbali kwa sababu lazima upate na ushauri wa maisha. Mtazamaji unaweza ukasema inakuwaje bana hawajatuwekea ushauri wa maisha. Ushauri wa maisha upo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa mtazamaji, tupae ama tung'oe nanga, tuendelee na jambo tulilolipanga ama tuliloliandaa kwa ajili yako mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja leo tupo na bidada Hamisa Mobetto akinukisha vikali. Nikasema haiwezekani mtazamaji wangu bila kufahamu hili nitakuwa sijakutendea haki. Hamisa Mobetto mwanadada huyu ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie, amefanya vizuri sana kwa kuigiza baadhi ya movie. Kazi alizozitoa zilihiti, zilifanya vizuri, akapokelewa vizuri kabisa na Watanzania. Amefanya vizuri ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Hamisa Mobetto amekuwa akiwakilisha vyema taifa, amekuwa akibeba Tanzania mabegani kwenye sekta zima ya Bongo Movie. Huyo huyo Hamisa Mobetto ni mwanamitindo. Ni mwanamitindo bila shaka unaungana na mimi kwa sababu amekuwa ni mzuri sana kwenye fashion na mitindo tofauti tofauti. Lakini pia bidada huyu ni ambassador wa makampuni tofauti tofauti kutokana na brandi yake. Si ajabu ukisikia ni mtu ama ni balozi wa makampuni tofauti tofauti. Amekuwa akilamba madili tofauti tofauti hapa nchini Tanzania kwa sababu ya uimara wake na umahiri wake hasa wa kutangaza matangazo ya watu ama ya makampuni. Kwa hivyo na makampuni yamekuwa yakimwamini sana bidada Hamisa Mobetto. Mpenzi mtazamaji, Hamisa Mobetto pia ni mtu mwenye familia yake. Ana familia ya watoto wawili, amezaa na mastaa ama na watu pia maarufu hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe kwamba amewahi kuzaa na Majizo Ana watoto wawili, mmoja amemzaa na Majizo, mwingine amemzaa na mtu mzima Diamond Platnumz Tanzania. Huyu ndiye msanii anayebeba karibia muziki wa nchi nzima, huu ameubeba mabegani mtu mzima Diamond Platnumz. Alipata mtoto na Hamisa MOBETO. Mtazamaji, leo tupo na Hamisa MOBETO, lakini hatujamwacha peke yake, yuko na mama mkwe, Mama Dangote. Wamelipwana vikali leo mtu mzima Mama Dangote leo ameshambuliwa, amepigwa za uso na mkwe wake. Ikumbukwe Mama Dangote ni mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ni mzazi mwenzie na Hamisa MOBETO. Kwa hivyo unaweza ukaona hilo ni kolabo ama ni familia tayari, mpenzi mtazamaji. Pengine ukawa unajiuliza hii kolabo limekaaje? Limekaa kifamilia. Na mpeni mtazamaji, Hamisa MOBETO amekuwa anachukizwa sana na stori za kwamba watu wanadai kwamba mtoto si wake, Dylan si wa Diamond. Sasa hiyo kitu imekuwa ikimkera sana na ikimkata Hamisa MOBETO kiasi kwamba amekuwa yeye comment na hawajawapa mtoto kwenda kuwatembelea wala birthday zake wamekuwa hawashiriki. Sasa Mama Dangote amekuwa kama ana comment vibaya hivi. Sasa Hamisa MOBETO ameamua kumtolea nyongo, kuzungumza naye na kumwambia wakati mwingine wazazi mnatakiwa muheshimu kwa sababu mimi nilitoka na mwanao, ndo alinipenda nikazaa naye. So kama mzazi hutakiwi kuingilia mahusiano ya watoto kwa sababu sisi ndo tunajua tulipanga nini na ilikuwaje pia. Mpenzi mtazamaji, bila shaka unajaribu kunielewa nachokufahamisha juu ya tukio hili ambalo limetokea mchana wa leo mtazamaji. Ni ndio maana nimelikusanya kwa utulivu kabisa, nikakuwekea hapa ili upate kulisikia kwa utuo. Mtazamaji, Hamisa MOBETO ameyazungumzayo kwenye page mojawapo ya udaku hapa nchini Tanzania, na sisi baada ya kuipata ile tukaifuatilia kwa kina tukaichukua, lakini tumesema hatujaishia pale. Tumeichukua ile imekuwa ni kama ni part 1, bado tunafanyia kazi pia zaidi kwa tujue mama taarifa ni rasmi. Je, mama Dangote mwenyewe amesemaje kuhusu swala hili, na kama kweli kwamba familia ya Diamond Platnumz mpaka sasa bado haimtambui mtoto wa Hamisa MOBETO, kwani alitokea mambo mengi kiasi cha kufika kupima DNA kutafuta uhakika kwamba huyu mtoto pengine akawa si wa mtu mzima Diamond Platnumz. Mtazamaji, ni kuondoe shaka juu ya habari zetu, na hapa naingia chimbo sasa kutafuta habari kwa kina na kujua hasa Mama Dangote amejibu vipi, na kama kuna tatizo nitakuletea hapa. Uwe standby. Kikubwa ni kusubscribe channel yetu, kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii, subscribe YouTube channel yetu kama ninavyokuelekeza hapo mwanzo, inakwenda kwa jina la Bongo Brush, lakini pia turn on notification mpenzi mtazamaji, ili nitakapotoa habari ama nitakapokuja na part 2 ya Hamisa MOBETO ama nitakapokuja na jambo kama Mama Dangote amecomment kitu fulani, wewe uwe ndo namba moja kukisikia mpenzi mtazamaji. Kwa sasa nikuache mpenzi mtazamaji, ni kuahidi muda sio mrefu nitarudi hewani kwa ajili yako. Tuhakikishe kwamba hili jambo linaeleweka na linafahamika mbivu na mbichi, kwa sababu haiwezekani ukweni wazungumze maneno kama haya. Tutajua sasa kayazungumza kweli ama hizi peji nazo zimetupanga. Mpenzi mtazamaji, nikutakie siku njema na nikwambie uendelee kuwa karibu na chaneli zetu ili upate kila kitu ambacho sisi tunakiweka hewani. Mpenzi mtazamaji.